Wezesha kuwepo hapa siku ya leo, lakini sio kuwepo tu hapa, lakini hata sherehe hii tunayofanya ambayo naamini sio sherehe ya kuagana. Unajua mtu watu tena tuna hii mambo ya farewell, interpretation ya farewell mara nyingine tuna mistake kidogo. Ukisema kuagana ni mtu ana sanduku liko pembeni na mchungaji yuko pembeni au shehe, tunaagana. Mnaagana moja kwa moja, yani yule mtu anaagwa hawezi kuzungumza tena. Lakini mimi niko mzima. Kwa hiyo naamini kwamba hapa kama mlivyosema ni kupongezana kwa kumaliza kipindi cha huduma katika kipindi changu cha kudumu pale benki ya CRDB, na pia nashukuru kwamba tumechukua fursa hiyo pia kumpongeza Abdulmajid kuchukua nafasi ya mkurugenzi utendaji katika benki yetu. Kwa hiyo naamini zaidi tunapongezana, na mimi singetaka, naomba siku ya kuagwa mje, siku ya kuaga ambapo sitazungumza, nitakuwa niko mbali kidogo, nitakuwa niko huko mbali kwenye raha zaidi. Mje basi ndio mniage. Lakini leo hii mnanipongeza tu na mtaniona kwenye corridor hivi hivi, lakini hamtaniona tena kama kiongozi wenu. Niseme hivi, katika utendaji wangu pale benki, au pengine ni management style ya watu, kila mtu anatofautiana na mwingine. Mimi siku zote nilijali sana kujenga familia. Japokuwa nimesema familia yangu mwenyewe sikuweza kuitendea haki, kwa sababu nilikuwa ni muda wote niko nazunguka ofisini, nikirudi nimechoka nakaa naangalia tu news na nini. Lakini nilitaka sana familia, na ndio sababu sisi benki ya CRDB tulikuwa ni wa kwanza kuanzisha Family Day. Na tulipoanza, tulianza from nowhere, lakini tuliweza kukutanisha wafanyikazi wetu na wenza wao na watoto wao. Kwa hiyo tukawa tumeunda familia ambayo sio tu wafanyikazi lakini na wengine. Na nashukuru kwamba makampuni mengine yaliweza pia kuona ni jambo la msingi, na makampuni mengine yakaanza pia kufanya family days. Maana ya familia kwa watu ambao ukichukua kwenye upande wa psychologist, anasema familia ni unit au ni kundi, kikundi ambacho kimekubaliana kuzingatia values fulani, na katika kuishi kwenye zile values, ile familia inajikomiti kwamba watasaidiana wakati wa shida na watafurahia wakati wa furaha kwa pamoja na kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama familia ni kitu cha namna hiyo, ni kwamba ninaamini kwamba ninachokiona hapa siku ya leo, nilichokiona hapa ambacho nilikuwa na sintofahamu nyingi baada ya kuondoka ghafla ghafla, watu wengine walishangaa wakasema, huyu baba huyu wa namna gani anaondoka hata hapati muda wa kutusalimu. Kwa hiyo nilikuwa na sintofahamu, lakini leo nimeona sasa, hapana, kumbe familia imejengeka, ni imara na tuko pamoja. Maanake hatukujali kitakachotokea au kilichotokea ambacho kitaendelea kutokea. Nimesema ni familia, maana yake kukiwa na shida, kukiwa na nzuri, kukiwa na baya, kukiwa na chochote kile, familia hii imekubali kwamba tuko pamoja. Na mimi nataka niwahakikishie kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, na naamini mke wangu mkimuona hapa, katika watu ambao wamenitia mimi nguvu siku zote na kunipa hekima na kunipa faraja ni yeye, kwa sababu ananiambia ni lazima ufahamu kwamba ile benki na ile familia uliyojenga iko pamoja na wewe, na pamoja kuwa pamoja na kitu cha msingi ni kwamba sisi tukae tukijua kwamba sisi ni mabalozi, kama alivyosema mwenyekiti, Mheshimiwa mwenyekiti, kwamba sisi tuwe ni mabalozi wazuri wa kuhakikisha kwamba tukisikia mtu anasema chochote kibaya. Juzi nilikuwa pale Shoppers, akawa mtu anasema kadi yangu imemezwa kwenye ile ATM yetu pale. Nikamwambia hapana, usiondoke, subiri kidogo itatoka hiyo kadi, haitamezwa kwa sababu hujafanya kosa. Hata mimi niliingiza ya kwangu nikatoa, lakini kama haina fedha kwa wakati huu, lakini kadi haitamezwa. Kwa hiyo nikasubiri naye, nikamsubiri pale mpaka kadi yake ikatoka. Akasema ulijuaje itatoka? Kaambia he, Kwa nini usijue? Kwa nini unafikiri nani system zetu ziko imara? Kwa hiyo tutakuwa ni mabalozi, na katika kitu ambacho tutafanya sisi ni kuhakikisha kwamba hata msipoona, hata msipotambua ninyi, kwa sababu ninyi mko ndani, mko toka asubuhi mpaka jioni mko ndani. Sasa tuko nje, tutaona zaidi, tutaweza kuambia hapa kuna tatizo, hapa kuna tatizo, hebu fanyeni. Na ndio nashukuru sana bodi na mwenyekiti wa bodi aliposema kwamba ni kweli tunakupa pia usafiri kwa sababu tunajua kwamba utaendelea kufanyia kazi, tukikuhitaji utakuja utafanyia kazi, utatusaidia pale ambapo tunafikiri unaweza. Of course tuna uzoefu wa muda mrefu kwenye institution ile, kwa hiyo ndio sababu nasema kwamba katika kuendeleza benki, uendelevu wa benki utatokana na kwamba tunajenga tabia ya kujua kwamba you have a reservoir of people ambao you can always tap on. Tuna watu wengi wanastaafu, vijana wanastaafu wengi sasa hivi kwa sababu ya rika lile tulilokuta linastaafu. Natumaini kwamba na hata wao pia wataweza kutumika pale ambapo tunaweza tukaona natumai mkurugenzi mtendaji atafanya hivyo, ataweza pia kuwatumia kwa sababu ni watu wanajua na naamini kwamba wanajua. Kwa hiyo niseme kwamba leo nina furaha pekee.
Kwa kujua kabisa kwamba bado una majukumu ya CRDB, tumeamua kukupa zawadi ambayo wenyewe wanaita kusafiri, mimi naita gari. Sasa bodi inakuzawadia brand new Toyota VX V8 LX.
Makofi mengi kwa Dr. Kimei na makofi mengi kwa bodi kwa zawadi hiyo nzito ambayo wameweza kuitoa. Asante sana bodi.
Hii modo iliyotaja ya gari ni modeli ya 2018, ni mpya haijawahi kuona mahali. Tumesema tumefikiria sana tukupe zawadi gani, lakini tukasema kwa sababu bado wewe ni mwenzetu, bado ni ambassador, bado ni champion wa CRDB, unatakiwa una gari na ukifika mahali sana CRDB huyu. Kwa hivyo tumefanya hivyo kwa sababu ya mchango wako tunauthamini mno. Tukasema tukupe kitu cha namna hii ambayo itakuwa inakusaidia. Mimi siku nyinginezo nitakuja kuiona sasa yako ya moja ni mpya kabisa. Kwa hivyo naomba ile zawadi ije na board members naomba mje tumpe zawadi yake. Baada ya kusema hayo, nakutakia kila la heri, Mungu akubariki sana.
Wanaifungua sasa ile zawadi. Naona mama anakata pale. Board chairman anasaidia pale, wanafungua ile zawadi. Imefungwa kweli kweli. All right. Naona chairman wetu wa kamati ya maandalizi ameenda kuwasaidia pale. Mr. Segeja anawasaidia. Okay, ladies and gentlemen, ni funguo ya gari. Makofi tafadhali. Oh yes. Hiyo ni sample ya funguo ya gari Land Cruiser.
Nimepata taarifa kwamba kuna zawadi pia ya mama kutoka kwa bodi.
Naomba mama usogee kwa ajili ya zawadi hiyo.
Sasa wanakwenda kumzawadia mama. Wanaenda sasa kumzawadia Mama Kimei. Naona board chairman anakabidhi zawadi pale kwa Mama Kimei. Mama anaipokea zawadi yake. Oh yes. Mama anashukuru pale, anamshukuru board chairman kwa zawadi hiyo.
Anashukuru pale, asante sana kwa zawadi. Mama anashukuru na mzee pia anashukuru. Basi DJ, wakati una waondoa bodi, naomba Dr. Kimei na mama msiondoke. Kuna tukio moja linafuata la zawadi ndogo ndogo, naomba tulimalize hili zoezi kabla tujaenda kukaa. Asijiandae tafadhali. Naomba tuongeze mwendo kidogo. CRDB Insurance tafadhali tujiandae. CRDB Insurance. Asha, popote mlipo tunaomba mje msaidie utoaji wa zawadi tafadhali. Asha. Ubungo branch pia nao tunaomba tujiandae.
Ushers, ushers, tafadhali. Ushers. Ushers, tafadhali.
Hawa ni mameneja ya biashara wa matawini. Makofi mengi kwao.
Asanteni, asanteni. CRDB Insurance.
Asante sana, tunawashukuru mameneja ya biashara. CRDB Insurance popote lipo, muda sio rafiki, tujiandae na tufanye haraka kidogo. Wakati huo huo, Ubungo pamoja na Kariakoo Viva tuwe stand by. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.
CRDB Insurance, karibuni tafadhali. CRDB Insurance. Karibuni. CRDB Insurance. Wanakuja hao.
Yameongewa mengi hapa, lakini kuna moja tu ambalo halikuongelewa kwamba unapoondoka umeacha watoto watatu nyuma yako ambao ni CRDB Microfinance, CRDB Bank Burundi na CRDB Insurance Broker. Tunachokuhakikishia na huyu ambaye umemwacha nyuma yako ametuahidi kwamba ataendelea kuwalea hawa watoto watatu na hawatakufa. Kwa hilo tunawashukuru. Basi sisi kama CRDB Insurance Broker basi tukasema tukupe nini? Tungekuwa wakulima basi tungeleta mazao, lakini kwa sababu sisi tunafanya shughuli za bima, kuna bima ambayo tumetafuta katika hili soko ikatushinda, kwamba endapo hutakuwepo tuweze tumpata dokta mwingine, lakini bahati mbaya hiyo product hatunayo.
Tulionayo tukasema basi tukuwekee bima kwa ajili ya mali ulizonazo, ya nyumba yako, vitu vyako vya ndani, pamoja na vitu vyote unavyotembea navyo, hata miwani ambayo unapendelea kuivaa.
Makofi kwao.
Kwa hiyo itakapokuwa imepotea wakati wowote ule, popote pale duniani, simu yako, chochote unachotembea nacho, wewe pamoja na mama, basi ruksa kabisa kutupigia simu kuweza kuclaim na sisi tuweza kureimburse. Na hii package ambayo tumekuandalia ni special kabisa kwako wewe, ambayo itadumu kwa miaka 5. Kwa hiyo tunapoipokea hii japo ni kidogo, some short ambazo kwa umeziweka, ukiona kama nimeweka kidogo, basi karibu tuambie kwamba tuweze kuziongeza, lakini hii ndio tulichoweza kukifikiria. Asante sana, asanteni wote.
Asanteni sana CRDB Insurance. Ubungo Branch, naomba mjiandae. Ubungo Branch, Kariakoo na Viva.